So good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you're watching this video. My good name is Maggy Kamau.
And my good name is Steve Genius, aka Steve O, aka Banayake.
Bwana yake Maggie. Welcome back to our YouTube channel. If you are new here, karibu sana.
And kindly don't forget to subscribe.
Subscribe.
All right? Hit that notification bell.
Yes.
So anytime we post a new video, you'll be the first person to be notified.
You first one get notified.
Right?
Yes.
Hapo sa?
Sawa.
Hapo sawa.
So guys, this video I want to ask my husband
Me.
like atuambie, utuambie venye ulifeel day ya kwanza kuvisit your in-laws, sasa my parents, and me nitasema how it was kuvisit my in-laws your side.
Atupe a short Wait. Guys, so nianze. Eh?
Anza.
Hey. So me, my first experience, I felt, you want to, but then you don't want to.
Why?
Because number one, you've never faced, okay, adults what tuna face kila siku. But now this one is different. You're talking about parents to your wife, especially fathers. Unakuanga zile za sasa nikienda huko kitu ya kwanza.
Hata ni watasema aje?
Watasemaje? Alafu maybe budake ni wale wa hasira mingi. Kwambia huyu msichana ulimtoa wapi na mlianziana wapi? So me I was like, sasa nikienda kwenyu nitaanza na.
No.
And you remember I was personally nilikuwa nimetafuta a few elders here and there. Wanipeleke because obviously huwezi fanya vitu kaa hizi peke yako. You need someone who knows, who is well guided. So mi niliambia tu so lazima niende na, and my wife here would keep on telling me, hakunanga noma manze, wewe tu enda wakuone tu, enda tu uonekane wakujue.
Itakuwa aje? Wakujue.
And so ile day yenye ilikuwa niende, nikasema kwanza first mi siwezi enda hivyo hivyo tu solo. Hii, na kitu ya kwanza nilikuuliza ni about kwenyu, yani budako ako aje, ni mtu anaweza ni unajua kuna wanaume anaweza kuvaa juu uko na daughter yao na kusema kwenye alienda. So me, my first experience was the first time. It was a bit complicated. By this I mean haikuwa rahisi, but I na haikuwa rahisi.
Mbona? Facing them.
Just talking about facing them and questions, maswali. Unajua sometimes sisi, wacha niwaambie, unajua maswali zinakuanga kibao, maswali.
Kama gani?
Kitu ya kwanza niseme vile niliambiwa day one. Niliambiwa, nilisikia umetuletea nani huyu mgeni, like
Mgeni, yes, walitumia jina mgeni.
huyu mgeni alitumia, tuambie huyu mgeni wako ni nani, juu mi simjui, like your mom now, and that's it. So mi hapo saa nikaanza kufikiria tu vitu nimeiambiwa na my elders, ukienda huko unafaa kuongea hivi na hivi. So I followed their script. Nikaongea, I just said my name better kidogo, but as tuliendelea hivyo things were now.
Smooth. Okay.
How about you?
For me, nilikuwa na tense. Nilikuwa na tense. Unajua nakuanga na ile kwa roho unajiuliza wataniona aje,
Watanipenda.
watanipenda ama unajua maybe kwa wazazi wanakuanga zile za maybe kijana wetu atatuletea bibi anakaa hivi na hivi, then watokelezee na mtu ako na nose ring. Nilikuwa naogopa, but hata sikuitoa cause nilisema nitatoa, but eventually siku moja tutapatana na wao nikiwa nayo.
Yeah, it was still there. Ukiwa off guard sasa.
Yes. So nilisema sitaitoa and nilienda nikiwa me. See, I didn't fake anything ati mimi nianze kuvaa nguo inaguza huko chini. I didn't, although nilikuwa decent.
She was very decent.
Yes.
Si hata mimi.
But you are that day. I think tutaweka pictures za hizo siku.
By the way, you still have the photos, yeah? Of the za hiyo siku ya kwanza.
So ukijitayarisha uko na ile confidence, hey, I'm going to Sasa
Wase confidence inaishianga kwa gate.
unaona penye gari inaenda kufika sasa ndo mshuke. Hapo you're like, oh my God. Oh my God,
Tumefika. Ukumbuke hata nikikwambia kwanza fungua gate
am I doing this today?
Nini.
So but venye tulienda, I'm happy my in-laws hawakuwa na hizo maswali mingi. Actually, no questions. Walinikaribisha, they welcomed me to the family and tukapiga sherehe. Imagine I visited kwenyu first time tukaenda tukapiga.
First time sherehe. Boom, na Ulikunywa nini? Ulikunywa nini? Wasee niwaambie, guys, nitoboe siri.
Toboa.
Lakini unajua hiyo ni vile tu hiyo brand haijatulipa. Ningeitaja. Lakini anyway, alienda kwetu day one.
Kwa I visited my in-laws, ikakuwa that tuta spend the night huko.
Nikakuwa ni party. Sherehe, kuna sherehe ya birthday.
Eish, sherehe.
Kuanzia hiyo time hadi asubuhi.
Aki, but it was, yeah.
It was a good experience.
So guys, that was it. Hiyo kutense inakuanga. Mtu asikudanganye ati hey, ati nini nini, lazima utense. But if you are serious and you are serious with that man, if you are serious with that woman, utaenda tu. Uoga inakuanga the first 1 hour.
Actually, that's hiyo actually hiyo inakuwa kitu muhimu sana. You make sure the daughter to the parents to the daughter gets to know who she is with.
Yes.
And the parents to the son, they get to know which woman they are with and their in-laws.
Son. Which devil he chose.
Which devil he chose.
Hey! You're calling me a devil.
Si nimesema. They need to know. Anyway, guys, I'm good and I'm grateful for that.
Yes, we are happy.
We are happy.
At least unajua kila safari inaanzanga na small small steps ndo iitwe a journey, si ndio?
Tulipass yo.
At least sisi tumeenda tushagonga 2 steps za traditions, si ndio? We are happy.
Wasi sasa si tutaitia nini ruracio.
Ratio. Very soon tunashona vitenge.
Very soon. Very soon manze, vitenge lazima. So kama unataka kitenge sasa hivi book kwa comment section.
But nita make sure nime invite some of my fans.
Yeah. Man.
Kwa kila platform nitachagua a few. YouTube watano, Facebook watano.
Si watano. Mi am good hata wakuje wote. We get to enjoy.
Baby.
Yeah, guys.
Sawa.
Vitenge lazima, mkwaju lazima.
I will invite my followers.
Yeah.
Kwa kila platform kuna hiyo group itaenda ku represent. YouTube, Facebook, TikTok, IG.
YouTube, Facebook, TikTok, Instagram.
Yes.
Mimi ni wote manze because you know I'm a, you know, mi ni wa mtu wa watu jo.
Mtu wa watu.
Mi ni mhesh.
Mheshimiwa. Mimi siombi kura.
Na mi nitaomba kura lakini si leo na si kesho na si 2027. Mimi ni mtu wa watu, so I invite all of you. Very soon we are going to have a, it's called a pre-wedding ruracio. Mtakaa.
Russia.
So guys,
Kanibesha we nashio.
hey, we msanii, naona kakiruza.
Umesikiaje?
Hey, omusanii in the building, what's up?
Umesikiaje ya?
Unaona wasanii wetu vile wanajichocha alafu kunaenda
Like, unajua mimi nakuanga na wimbo.
tuwaimbie?
Una nini? Ebu ngojea.
Naijua.
Unataka kufanya nani asikie vibaya?
Nani?
Mkuki boy.
Mkuki boy.
Je, kuwekelewa?
Mkuki boy?
Mkuki boy. Guys, hey, kila mtu ashaelewa lakini yeye bado ashikanishi. Who is Mkuki boy?
Tell me.
What is Mkuki in English?
Ah!
Ah.
Ah!
Ah.
Wewe ni genius.
Ah.
Hey, my wife is a genius man. Guy, msijichoche huku nje. Guy.
What a shame.
What a shame, what a meme.
What a meme.
Wasee manze jo, msitujudge but
Ah.
huku kwa grand manze, tukue tu real, tukue tu real.
Oh my God, no. What a shame.
No, don't call it a shame.
No, it's not a shame.
By the way, I tried, really tried, manze.
Actually, he tried. Sindio? He tried, but
But
I think kila mtu afocus kwa nini yake, kwa career yake.
career yake. We love you, man. We love you. No hard feelings, man.
I think tulikuwa tunataka tuambia tu venye kale kauoga kakwenda kwa in-laws kako.
But saizi we are so free with them. You call anytime.
Bro, anytime, any day.
You visit anytime.
Anytime na pop up.
Wanakushtukia. Yes, and it's a good experience with them.
Very good experience.
Yes, it was a good experience with them. Tupiga sherehe, wakukunywa akakunywa, wa chai akakunywa chai,
Chai kakunywa chai, wakasupu, gadhufu.
akasupu, gadhufu. And yeah, that's it.
That's it, guys. So guys, thank you so much for always being supporting.
You're watching this video na just subscribe.
You do
Tutafika aje 1,000 pesa za equipment?
the equipments.
Si ndio? Yes, with it very soon.